شباب هلا زنجبار، شوف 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 زنجبار يا شباب، مطر الفوق مطر الفوق ودعمك اليوم. امور طيبة امور طيبة يا اصحاب الشباب. تعال دوروا شوية شوف كيف زنجبار ودعمك. هذا زنجبار، هذا زنجبار المطر الفوق ودعمك. امور طيبة امور طيبة يا شباب، يا شباب وخليج. تعال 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 تعال.
Wale tunawaita influencers kama huyu alosema Kiarabu hapa, naye ninaziona klipu zake. Huyu mtu anatutangaza sana, namshukuru, nampongeza.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameshuhudia vijana ambao wanajiachia kwenye maji maarufu kama wapiga makachu hapa. Kwa mara kwanza kabisa amefanya hivyo. Lakini kabla vijana hao kujiachia, alikuja mmoja kati ya influencer maarufu sana hapa visiwani Zanzibar ambaye amekuwa akitumia lugha ya Kiarabu kuonyesha baadhi ya maeneo ya Zanzibar, lakini pia amekuwa akionyesha miradi ya rais namna ambavyo ilivyokwenda. Na Ayo TV imepata nafasi ya kupiga na story, na hapa anatueleza namna ambavyo alivyojisikia mara baada ya rais wa Zanzibar kumsifia na kusema kwamba kile ambacho anachokifanya anakiona. Hakika ni kitu kikubwa sana kumsikia rais akiwa anakuambia kwamba unachokifanya na kiona, ndicho ambacho kilichotokea kwa influencer huyu. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizde.
Na kitu nilichokizungumza pale kwa rais ni kumpa pongezi na pia kumwambia hastahili kupua 5G kwa nchi ya Zanzibar, anastahili kupua 10G kwa mambo anayofanya kuboresha katika kisiwa cha Zanzibar. Ukiangalia kama mabarabara, masoko, kwa kweli hana cha kulipwa. Ameonyesha kwamba rais anaweza na anaendelea kufanya vitu tofauti kwa ajili ya nchi ya Zanzibar.
Unaweza kuzungumza kile kwa Kiarabu ukarudia tena kile ambacho unachokisema?
هذا الرئيس دولية زنجبار حسين علي mwinyi اليوم جي فرضاني يشوف مبمبا يشوف شباب ما فرضاني شباب يضرب بحر هناك. هذا الرئيس دولية زنجبار ايش يسوي رئيس دولية زنجبار؟ رئيس دولية زنجبار يسوي لي هذا مش نفر زنجبار عشان يحبك نفر زنجبار. الله يبارك فيك رئيس دولية في زنجبار في الدنيا وجنة.
Kuna wengine walikuwa nadhani kwamba vile ambavyo unavyozungumza ni kama unabuni. Uhalisia ni upi? Ni maneno yenyewe ya Kiarabu au ni nini?
Uhalisia ni maneno ya Kiarabu.
Maneno ya Kiarabu.
Lakini kwa wasiojua na kuwafahamu nini nazungumza, lakini kwa wanaojua wanajua nini nazungumza.
Unajisikiaje kuona rais kukuappreciate kwamba anaona vitu ambavyo unaifanya? Imekupa moyo kiasi gani?
Kwa kweli imenipa moyo mzuri sana kuona rais anaona vitu vyangu ninavyofanya kwa sababu ya kisiwa cha Zanzibar na kuweza kuwaleta watalii. Ukitizama asilimia kubwa waliokuja kutoka nchi za Kiarabu hasa Oman na Dubai walikuja baada ya kuona video zangu mimi, ndio wakaweza kuja katika kisiwa cha Zanzibar.
Eh bana. Kwa ina maana wapo ambao wameona video zako wakaja kwa sababu ya kile ambacho ulikuwa unakifanya?
Wapo ambao na mmoja nampokea wiki inayofuata, kanipigia simu sasa hivi kutoka Dubai, anakuja Zanzibar ili nimtembeze katika kisiwa cha Zanzibar kuona video zangu, kwa njia ya kuona video zangu tu. Nashukuru sana kwa hilo, na tuko pamoja naye Mheshimiwa Rais mpaka mwisho wa maisha yetu.
Mtaani unapokeaje kile ambacho unachokifanya?
Mtaani nakutana na michakato mingi kwa kweli, michakato mingi nakutana nayo, lakini huwa mimi siangalii michakato au mitihani ambayo nakutana nao. Mitihani tumeumbiwa sisi binadamu, unaweza ukakutana na matusi na vitu tofauti tofauti, lakini sasa hivi hatuko tena huko. Sasa hivi tuko kwenye kuangalia uhalisia wa maendeleo ya nchi ya Zanzibar. Mimi kama mimi nishaiona tayari option ya mbele nini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekusudia kwa ajili ya Wazanzibari. Tatizo kuna baadhi ya watu wana haraka, lakini mimi tayari nishaona vision ya rais nini kinachokuja huko mbele kwa ajili ya Wazanzibari. Mimi nimpongeze sana na asikate tamaa na asijali kuhusu mambo ya maneno, aweke pembeni, tusonge mbele na maisha.
Kwa kweli rais alivyokuambia anafuatilia video zako ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa mtu ambaye alikuwa hajui ni vitu gani sana sana umekuwa ukifanya hapa Zanzibar labda?
Vitu ambavyo nilivyofanya Zanzibar kwa ajili ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nimeweza kurekodi mabarabara ambayo yametengenezwa katika utawala wa Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi pamoja na masoko, na bado naendelea kurekodi na masoko mengine ambayo anayafanya ndani ya utawala wake Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuonesha nini anataka kufanya kwa ajili ya Wazanzibari.
Lakini kwa nini umekuwa ukifanya zile video huonekani? Umekuwa umejificha. Sisi wengi wetu tumejua kama kumbe ni wewe ambao umekuwa unang'ara kule TikTok.
Sijapenda sana kuonekana katika TikTok kwa sababu TikTok inatembea sana, wako wanaonijua na wako wasionijua, lakini nimependa shuf umur taiba, yani wadaamik shuf الفوق shuf فوق العسول umur taiba
Shup shup shup. Hiyo shup maana yake nini?
shu manake tizama, manake tizama.
Shup.
Tazama, tazama.
Shuf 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 wadaamek wadaamek, manake mtoto wa miangu.
Okay.
Tizama mtoto wa miangu.
Okay, ndio.
Vitu kama
Umejipata sana vitu ambavyo kama hivi kule bara tumeona wamekuwa wanavifanya kina Mwijaku, kina Baba Levo. Umepata inspire kutoka kwao au ni wewe mwenyewe tu idea zako?
mimi ni idea zangu mimi mwenyewe tu, nimelala nimeamka nikasema acha niitangaze nchi yangu ya Zanzibar kwa sababu naiona inapoelekea. Kwa nini nisimsupport Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutangaza utalii? Haiwezekani, wakati hicho kitu naweza, acha mimi nifanye kitu hicho. Na nilianza kutumia simu ndogo na kuja juu na Samsung sangu na nitaenda mbele zaidi. Nashukuru kwa hilo.
Umejipanga sasa kwenda pia na bara, kuna mainfluencer wengi kule.
Nimejipanga kutembea Tanzania nzima.
Bwana bwana.
Bado tu Mungu hajanibariki uwezo, lakini inshallah nitakwenda kote Tanzania nzima. Nimeanza Unguja, nitakwenda Pemba, nitakwenda Dar es Salaam, nitakwenda Tanzania nzima, nitaizunguka.
Na unaonaje kina Mwijaku kwa kile ambacho wanachokifanya ni kama vinafanana hivi?
Kwa kweli kina Mwijaku wanafanya kazi, lakini kwa wasojua anaweza kusema wale jamaa wanazungumza mdomo tu, pumba tu, lakini wale jamaa wanapiga kazi na wanaitangaza nchi ya Tanzania dunia nzima.
Bwana bwana.
Wale jamaa
Kwa ambacho unachokifanya ungetamani siku moja labda kukutana nao ili mfanye bato ya pamoja labda kusifia vitu?
wazungu wanasema that is my dreams.
Okay.
Hiyo ni ndoto yangu kukutana na kina Mwijaku kupiga video moja pamoja na wachezaji mpira kama kina Fei Toto, kwa sababu Fei Toto mimi mwanangu.
Okay.
Namjua from beginning. Kwa hiyo na ndoto ya kukutana na kina Mwijaku pamoja na yule wa Yanga, nani wengine wale, Ali Kamwe, wote tukutane wapigie video moja na wao.
Ahmed Ali Kamwe.
Wote watakuja tu hapa. Mimi naamini kwa siku utakuja au mimi nitawafuata wao.
Hongera sana. Neno moja kwa Rais wa Zanzibar.
Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa sababu anafanya vitu vingi sana kwa ajili ya Wazanzibari. Japo tunalalamika tunasema bado maisha yako chini, lakini naamini visha inayokuja Mheshimiwa acha achukue 10G tu.
Asante sana.
10G bila wasiwasi. Nimshukuru sana na Mungu ampe nguvu zaidi na zaidi.
Sasa kina Mwijaku wao kuna wengine wanajiita macha. Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani jina lako hasa unavyojiita?
Mie sio chawa.
Wewe ni nani unakuwa unaitwa?
Mimi jina langu naitwa Edi au nasema Muhammad Ahmed Muhammad ndo jina langu. Mie sio chawa.
Kabisa.
Kwa sababu Hussein Mwinyi namjua na yeye ananijua na Mama Samia Suluhu Hassan ananijua.
Bwana bwana.
Bila wasiwasi wote. Wewe mimi nataka sasa hivi kama hapa rusha video yangu, akiniona atakwambia huyo nani, tena kutajia yeye jina.